Wachezaji ambao siwapendi Simba, Saido aondoke.
Kwa nini?
Kwa nini sasa? Mamluki hapa na hapa napaisha. Sasa sisi tunatafuta magoli na ndio maana mnaona saizi mnatucheka. Wanatucheka kwa sababu gani? Saido anacheza namba ngapi pale?
Kwa Saido ndo kawakwamisha peke yake.
Mimi nimemkataa kabla hata hajasajiliwa Simba pale tetesi tu nikasema no, hafai kuchezea Simba Saido. Kuna watu wa kuchezea Simba.
Top scorer yule msimu uliopita.
Top scorer wapi? Top scorer wa nini? Top scorer tumechukua ubingwa. Top scorer Rashidi yule pale, Aziz Ki yule pale. Ubingwa watu wamechukua na top scorer yako unayoongea. Top scorer unaenda una ubingwa. Nini maana yake? Nenda na ubingwa na top scorer. Unaenda top scorer una ubingwa. Ya nini sasa hivi? Nafunga magoli, anafunga magoli, anaenda anacheka cheka. Ina faida gani ya magoli? Tena mimi kama ningekuwa amri yangu ningefuta na magoli yote yale.
Ya msimu uliopita.
Yote ningefuta. Ana faida gani kwetu?
Kwa hiyo kiatu angechukua zake Mayele.
Na nakwambia bwana mdogo, sio kama naongelea masiala na hasira kishenzi yani. Sema ni maisha tu yanazuia, lakini kama ingekuwa ni kawaida hivi, mimi ningemfuata ningemwambia chukua mabegi yako nenda kwenu. Achana na Simba, toka.
Ungekutana naye angekukuta mzee Saidi una roho mbaya sana.
Ya namwambia tena hii kidogo. Nataka hata uvunjike mguu ili kusudi kalaa ziishe. Si tunapata shida mdogo wangu. Si unaona hawa kina Nasolo.
Nimeona helikopta inapita pale wanatamba Msimbazi.
Helikopta inapita. Wamefunga barabara yote, tunashindwa hata kutembea sisi. Barabara yote wamefunga wao nini? Nataka nini? Mke unaye kila siku lakini bado vurugu mtindo mmoja na Solo, shida nini bwana? Unafunga ndoa leo? Mke wako unaye kila siku bwana, unageuka naye tu bado unataka.
Kwa hiyo maana yake nini hawajazoea?
Sijui waulize wenyewe wana Solo mjazoea kuchukua ubingwa.
Kwani sisi na wewe nani kachukua mara nyingi?
Wewe sasa mimi nakushangaeni.
Lazima happy birthday mke wako umfanyie happy birthday.
Happy birthday ya nini sasa? Wewe una wajukuu una birthday.
Mkeo afurahi.
Wewe una wajukuu afu unasema birthday, birthday ya nini? Sio kama nakufanyia makusudi na kuambia ukweli, happy birthday ya nini sasa? Mimi sijasoma Kiingereza, mimi nimesoma Kiswahili cha Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Mimi nimesoma darasa la kwanza la Mwalimu Nyerere.
Lakini mzee Saidi umeonekana kumtuhumu tu mzee kwa maana ya Saido Ntibazonkiza, lakini Simba ni kama timu.
Nimekuuliza yule alikuwa anashika na anacheza nafasi gani? Hivi kipindi Chama na watu alikuwaje? Ndio Saido. Chama alikuwa na watu wamemzunguka pale, wanamwambia baki huko huko, huku usije. Angalia anavyolendemka kama mlenda, si ndio maana Yanga kila siku akimsajili anachezea Simba au uongo? Au hilo ulijui? Kila siku tunamchukua tunamchukua, ndio maana mimi nawaambia wamchukue hata leo. Shida nini? Shida nini?
Hakuna shida.
Mnatuletea mamluki, mnatuwekea pale, sisi tunakaa hatuna hata usingizi. Presha kila siku. Simba ikiwa inacheza lazima uwe na dumu la maji. Nini sasa? Nini?
Upoze.
Si unapoza injini? Nini? Ukiangalia tiki lile kule anacheka. Unacheka nini wewe umekosa goli? Wewe umeshamuona Aziz Ki anacheka? Kakosa goli anacheka. Analiangalia goli kwa uchungu, nimekosaje pale? Ile ndio falsafa ya mchezaji wa mwenye we acha bwana, we acha bwana. Sisi tunaumia sana ujue. Hapa wote hapa, hebu watu wa Simba wanyoshe mkono 20 hawafiki. Lakini uliza watu wa Yanga, mama yangu we, wamejazana kibao. Kuna mtu mmoja akatuma message anasema naomba Saido apewe mkataba wa maisha, ana akili. Nikamwambia huyo Yanga, huyo sio Simba, huyo Yanga. Nenda kwa Makonda pale kawaulize wale Makonda wale. Sio Makonda mkuu wa mkoa wa Arusha, Makonda wa daladala wale. Nenda kawaulize bana, wewe unataka Saido aondoke abaki? Utasikia shughuli yake.
Watajibu nini?
Wanakwambia aondoke wa kazi gani? Yaani mmening'ang'ania leo nyinyi waandishi wa habari, mimi kwa sitaki kuongea. Na lazimisha tu. Kichwa changu mimi, yani haya yote nimeyatoa kwa ajili ya lazimisha huyu Mpemba huyu, oh timu ya Zanzibar sijui nini, kwani si hatuyajui hayo? Si tunajua mpaka leseni ya nyumba iko wapi. Wewe unataka niseme nitayafumua sasa hivi mimi hapa. Hapo mwanze kununa. Bana mimi nafikiri mimi na wewe tungojee. Lakini ukinitafuta uwe na
Baada ya game Jumatano. Sawa.
nini inaitwa hii?
Furusi.
Sio nakaa na bwata bwata mna hata 500. Saizi jasho linanitoka, njaa inauma.
Nasolo atatoa ana furaha.
Anasola atoe na hela.
Bingwa huyu.
Subutu yake bingwa atoa hela.
Bwana Nasolo Tanzania.
Haki ya Mungu Nasolo ukitoa hata 1000 mimi nitakuona kidume wewe.
Bwana watu wa Yanga mtazamini.
Sasa hadi nikulete mjini, nikufundishe mitaa mjini ilivyo, alafu na hela nikupe.
Wewe kaka, mimi Nasolo hajanileta mjini. Shida zangu ndio zilizonileta mjini. Alafu mimi nimeolewa.
Ulifikia wapi?
Sio kama sijaolewa, mimi nimeletwa na mume wangu. Uliza mume wangu nani?
Mume wako nani?
Lelwe ndio alionileta huku. Mimi naletwa na nani? Nasolo ana uwezo wa kunileta huku mimi huyu?
Anataka nini mpaka nirejee?
Kakupokea nani mjini?
Nkunipokea si umenipokea majengo ya reli? Si nilikuwa nalala kwenye majengo ya reli. Unanipokeaje mimi?
Bwana Saidi, sema ukweli bwana. Sisi ndio mpaka Mbagala tunaenda kukutafutia sehemu ya kulala sisi leo na kwa nani?
Uongo, uongo, nimetafuta mwenyewe kwa hela yangu. Mimi ndo nakwambiaje? We acha waseme yote haya. Kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Kwa hiyo leo si unatuvunjia heshima, mji ushaujua.
Kila kitu kina mwanzo na huu umati wote hapo walikuwa wanasubiri mimi niongee.
Na mwisho.
Huu wote huu. Nikiondoka hapa pote panapoa. Sijui unanielewa vizuri. Nikiondoka tu mimi hapa, watu wote watanyamaza.
Watapoa kwa sababu za ndani nasikia Saido kapewa mkataba.
Patapoa. Uongo, kaisha aga.
Au kaka.
Jamaa wa Simba wameona Aziz Ki anapungia mikono wakajua jini linaondoka.
Kumbe jini lipo.
Baadaye tena naambiwa bana jini bado lipo, nikaona lile aliondoki. Lile bado lipo. Ila na sisi tunatafuta beki wa kufanana na Aziz Ki. Ngingi ngingi. Nganga nganga.
Keke keke.
Magolikipa wapo. Kwani wao magolikipa wao unawadharau? Si mmoja alishawahi kuwanyimeni kombe au mmesahau? Mpaka mkasema anatoka nje, alikuwa anazidakia nje. Bana mimi hao, bana mimi hao, bana hao. Mimi hao wanipi shida.
Ujue Saidi,
Toa dogo.
Shida inanipa tu kwa sababu sasa hivi bado hatujawa na udhibiti wa nafasi ya pili. Basi, yani kuwa Simba nafasi ya pili ile pale. Ndio hicho. Lakini nafasi ya Simba, nafasi ya pili ni ya Simba. Hakuna mtu mwingine.
Mechi ijayo mtu anaweza kala hata goli 9 ujue.
Sio tisa, ya nini ufunge goli 9 tuje tushushwe daraja tuone kama kifo, yani kuishi bahati. Kufa lazima ndio sawa sawa na Simba. Piga ua garagaza, wanaume wanakwenda. Na tunafanya tena makubwa vile vile. Si kawaida yetu.
Mshazoea. Sio shida zenu.
Yaani wewe na umeshaona si tukienda hata kule tunafanya sherehe.
Nyinyi mmezoea.
Simba anakichukua ubingwa anafanya sherehe na mahelikopta ya kwenda kukodi mabasi machampioni.
Kwa hiyo tofauti nini? Labda
Na hamna
Simba
gharama hamna.
tofauti.
alifanya starehe.
Mimi sawa, mimi sina hela.
Subiri. Simba alifanya sherehe.
Mimi sina hela. Haya ndio nilikuwa nayakataa kunipasua kichwa ikiwa bado mimi na mawazo yangu ya mbali.
Simba alifanya sherehe. Kama unakumbuka Simba alifanya sherehe.
Umeelewa? Unaona anafanya vurugu, ndio maana nilikuwa nakukatalia mimi kuongea kwa sababu mimi najua kuongea. Huyu na solo mimi nikiwa naongea nakaa kimya. Japokuwa yeye nimemkuta mjini, mimi nimekuja juzi.
Sema mjanja wangu.
Wewe umekuja.
Atajua nimekuja juzi mjini.
Sema mjanja wangu.
Kwa mimi nilikuwa naishi mjini.
Sema mjanja wangu.
Mimi nilikuwa naishi mapolini babu.
Lakini unamuelekeza mtoto
Yaani mimi nakwambia hivi, yeye mwenyewe anajua. Sasa hivi ni kiburi ya kuchukua lile kombe la mapengo mapengo kama bakuli la uji wa nani wa gerezani.
bwana, wanasema kama Chama anamchukua hivi.
Wambebe. Kwani mara ngapi wameshachukua wangapi? Wamchukue tu atachama.
Hana uwezo wa kuchukua.
Yani yoyote wanaotaka pale Simba waende wakabebe. Sisi tutatengeneza timu. Kwani Yanga hajawahi kuchukua mchezaji Simba?
Ashawahi.
Simba hajawahi kuchukua mchezaji Yanga? Hawa walikesha pale. Hawakutaka kuondoka TFF, si walikesha pale.
Ndio.
Tunamtaka, tunamtaka nani? Tunamtaka, tunamtaka nani? Tunamtaka, tunamtaka nani? Matokeo yake kenda kavaa nguo nyekundu. Hatukubali, tunaenda FIFA. Kesi kilichotufuata sisi wanaume.
Utengeneze timu kwa ajili ya shirikisho.
Sisi wanaume vyovyote vile itakavyokuwa. Kwani shirikisho sio kombe? Na mwe mwandishi wako.
Ile siruza, ile siruza.
Sawa, vyovyote vile Luza mlianza kuliita wenyewe. Si hatuja nyinyi Luza mlisema wenyewe, na yule ndugu yenu yule mliomchukua Simba mkamweka pale Kibaraka yule.
Ruza walisema wao kweli.
Na watu walimshtukia wenye akili zao wakasema, yule hatufai yule. Mimi swaiba wangu sana yule.
Utaanza hatua gani shirikisho shehe?
Itajulikana hapo hapo kafu wanapanga, mimi sio kafu.
Mzee Said, mimi nataka tumalizie hapa kwenye bato ya Faisal Salum. Tumemsikia na pamoja na Aziz Ki. Tumemsikia Aucho amewashauri wa Tanzania kwa maana kupenda vya kwetu. Faisal ni mchezaji mkubwa, yeye anaamini na ilipaswa Watanzania kumpa support. Wewe una kitu gani unasema?
Bana mdogo, hilo swali ulikuwa unatakiwa uwaulize watu wa Yanga. Kwa sababu watu wa Yanga malimbukeni. Mimi nakwambia kweli, hilo ulikuwa unatakiwa uwaulize watu wa Yanga swali kama hilo. Si mimi wa kuniuliza. Mimi kweli napenda Mtanzania mwenzangu awe juu, lakini ukisema hivyo watasema watu wa Simba wamekosa nafasi ya pili, wanataka Faisal achukue ubingwa. Haya, achukue kikombe. Haya ya nini sasa? Yanatoka wapi haya? Sisi kwa sababu Mtanzania mwenzetu, ujue ligi yetu mnasema inafahamika duniani, si ndio manake? Sasa kama inafahamika duniani, hivi kweli foreigners aje achukue ufungaji bora? Kwa nini tusijidai na sisi Mtanzania? Kwenye ligi ya Tanzania alichukua Mtanzania mwenzetu. Lakini ukisema hivyo utasikia watu wa Simba hao.
Tena huyu Mpemba kamkataa ndugu yake.
Huyu Mpemba. Hapo mimi nashangaa kaniletea vitonge hapa.
Kamkataa ndugu.
Yaani mimi nimekuheshimu wewe tu, ndio maana nilikuwa sitaki kuongea. Alikuwa ananitia hasira ili kusudi niongee.
Mimi na sehemu zangu za kuongea.
Kweli. Mimi nitakutafuta bwana hiyo baada ya mechi.
Wewe nitafuta umetulia. Watu kama hao wajinga wajinga mimi sitaki kuongea nao. Mimi na sio huyu hapa, kwani simu yake kitonge ndio wewe mjinga. Wewe mjinga ndio.
Mjini kakupokea nani?
Mkunipokea sio tatizo, si umechelewa.
Mjini kakupokea nani?
Umechelewa, mimi nimejanjaruka. Wewe umekaa hivyo hivyo. Sasa ndio mjini babu.
Wewe umekuja mjini afu umekuwa Simba.
Mimi tangu niko huko porini.
Unaunguruma.
Mimi naipenda Simba. Wewe unataka niipende timu gani?
Pole sana, pole sana.
Pole ya nini? Hata mimi namshangaa huyu, yeye Mzanzibari anashindwa kupenda timu za kwao, anapenda Yanga yako.
Kwani Yanga iko wapi? Yanga chimbuko ni Zanzibar kule.
Ya.
Fatuma Karume, yeye Fatuma Karume.
Sasa muibebe muipeleke kule.
Sasa unajua chimbuko la Yanga? Haujui, kumbe sio mtu wa mpira bana.
Huyu
Bana ni bachala.
bana. Huyu bana.
Panda
Huyu bana yeye anacholazimisha mimi niongee.
Eh.
Lakini mimi kuongea nimekwambia hivi, narudia tena, we zima maiki zako, ligi imeisha, we nitafute.
Mimi nakutafuta mzee Saidi, nakutafuta.
Sawa, we nitafute uniulize Mzee Saidi uliapa pale vipi? Cha kukusubiri nitakwambia subiri, cha kukwambia ndio nitakwambia ndio.
Shirikisho. Wakatoa shirikisho.
Sasa Saidi ubadilika kwa viongozi wa Try Again na Mangungu.
Huo huo, si ndio viongozi wa Simba? Kwani Mangungu kajiweka kachaguliwa?
Ah, wewe ulichagua,
Jibu swali langu.
Jibu swali.
wewe umechagua, kachaguliwa.
Bwana mimi nitaacha kuongea. Mangungu kajiweka kachaguliwa.
Kachaguliwa.
Na kina nani?
Kachaguliwa nani?
Na wewe.
Na kina nani?
Na wewe watu wa Simba.
Mimi siwezi kumpeleka mtu mmoja kule ikiwa ile ni taasisi ya serikali.
Mashabiki.
Yule kachaguliwa na wanachama wa Simba.
Jibu hoja. Ndio.
Wako wangapi wanachama?
Umenelewa? Wanachama wa Simba ndio wamempitisha yule bwana.
Wako wangapi?
Ndio.
Sasa unasemaje? Unasemaje? Mimi huyu hawezi kunitoa kwenye reli, mtoto mdogo sana. Mimi na uwezo wa kuongea na watu milioni, sio huyu. Na wanatulia.
Watu wa Yanga hao.
Wanajua kidume kinaongea kile pale.
Kama alivyotulia hapa na kusikiliza.
Si huyu hapa ananibembeleza tu, ananigeukia, ananitizama usoni.
Sasa kubembeleza mimi siwezi kukubembeleza, wewe umefeli.
Amesi unanibembeleza. Nani kamkumbatia mwenzie? Nani kamkumbatia mwenzie?
Wewe umefeli sana kubembeleza kitu gani?
Anateremsha mkono. Hii mashine.
Mimi nakukwambia wewe umefeli Saidi.
Mimi nakwambia blaza, hii mashine.
Ya kuongea.
Sitaki kuongea saizi na mawazo na timu yangu, nataka ifanye vizuri. Huwezi kujua mimi nafanya nini. Unajua naweza nikawa nafanya mambo yangu tofauti, timu yangu ishinde. Huyu anajua.
Kweli. Ajui.
Sasa mimi hata kama nikienda shirikisho napanda ndege.
Hawa wanataka ummegee siri.
Sio hata kama sema unakwenda shirikisho.
Umenelewa? Na mimi shirikisho bwana mdogo, narudia tena mbwi, utaniambia.
Unakwenda shirikisho.
Uende.
Siendi ngo shirikisho, na kwenda klabu bingwa
Unakwenda shirikisho.
Kwa hiyo ushiriki.
barani Afrika.
Unaenda shirikisho.
Wewe ndio umezoea kucheza mashindano ya kimataifa.
Yale ndio macheza, ndio.